Nitawaruhusu mwende mahakamani. Tumeelewana? Ah, no, sikiliza nikwambie, nilishawasikiliza sana nyinyi. Sikio si mlikuja hapa?
Ukukusikiliza ulituambia tushuke kule.
Haya, sema sasa nikusikilize.
Sisi hatukukubaliana na hilo pendekezo kwa sababu awali tulipewa hata kibali cha kulipima hilo eneo, lakini sasa kwa kuwa tayari lilikuwa limekuwa hot cake, ni mahala pa uwekezaji, kuna watu wawili ambao wanahitaji kuwekeza pale, meya na familia ya Kapufi. Kwa hiyo wakatumia idara ya ardhi kutengeneza lile eneo ili wamilikishe watu wengine, wafunike vazi la National Housing.
Lakini kama wao wanasema ili eneo sio la National Housing, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaruhusu tu labda kama kuna vyombo vingine wachunguze, waangalie kupata uhalali wa hizo nyaraka zilizo ofisini.
Haya, sasa amueni moja, mnataka eneo lingine au hamtaki eneo lingine?
Kama litakuwa na thamani sawa.
Thamani ya eneo ni kutokana na uendelezaji wa maeneo yanavyozidi endeleza.
Zimeelekeza kwamba
Eneo akishachukua serikali, wao wanajua wanataka kufanyia kitu gani. Kwa wewe kama unaona sasa wewe cha msingi ninachowashauri mimi ushauri wa bure. Kaeni na wale wewe watafutieni eneo ambalo liko vizuri, ambalo halina mgogoro, liko sehemu nzuri, waandikieni kwa maandishi kwamba tunawapatieni eneo hili, pimeni ile eneo lina ukubwa gani pale, wapatieni hilo eneo zuri kama lile pale, wapewe. Wakikataa waambieni hivi, njia nyeupe, nendeni mahakamani muhimili mwingine. Hayo ndio maelekezo yangu.
Simame na HOMELA.